Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo, Bilevo ba fundi manyumba. Anaonesha furaha yake bwana baada ya kuwa amemtoa Diamond Platnumz number 1 on trending. Baba Levo kiukweli amefurahi sana kwa sababu kipindi tu ametoa wimbo alikuwa anasema jamani, tufanyeni juu chini wimbo bwana uweze kuingia namba 1 on trending. Na kweli umeweza kufanikiwa, sasa hivi uko namba 1 on trending, umeweza kumtoa ALIKIBA pamoja na Tommy Flavour. Kulikuwa na wimbo wao pale ambao ulikuwa uko namba 1 on trending. Wameweza kutoa na sasa hivi Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz, wimbo Amen uko pale. Na hapa bwana ameposti hapa video ya huyu jamaa aliyekuwa amejipakaa mijirangirangi, kama ambavyo kwenye ile video bwana kuna watu mbalimbali, scenes mbalimbali zinazoonyesha wakiwa wamejipakaa marangirangi hivi. So huyu jamaa alikuwa akijaribu kuongea kwamba bwana Amen sasa hivi yuko namba 1 pale trending YouTube. Anasema Baba Levo akaja akasema kwamba mashetani yamechukia jamani, wimbo wa Amen ulivyoshika namba 1 on trending. Watu wanasema Baba Levo ni kama anazidi kumtupia madongo ALIKIBA kwamba bwana ALIKIBA bwana huko aliko hali yake ni mbaya, amemind kweli kweli Amen kumtoa. Sasa tuangalie jamani hiyo video
Amen number one on trending. Amen number one on trending.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Baba Levo akaja akasema mashetani yamekasirika kuona Amen ipo namba 1 trend. Anasema pepo toka. Huyu akaja akasema devil worshippers. Huyu akaja akasema kwamba sauti ya kike imefanya vizuri, lakini Baba Levo amemfunika asijulikane mwenye sauti hiyo. Anasema huyu mwingine pia akaja akasema kwamba pumbavu wewe, umeona umewini sana kumtoa Kings hata siku kwamba hata siku wiki moja huchukui. Anasema mbwa wewe. Anasema trending unatoka fara wewe. Anasema kwamba unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Huyu akaja akasema akitolewa Simba anaachia ngoma, yani ni magoma mfururu. Huyu akaja akasema akitoka fundi majumba trending anaingia Simba, akitoka Simba anaingia Zuchu, akitoka Zuchu anaingia Mbosso, Mbosso wanaingia Maswaiba zao kina Jux, Barnaba Classic, Rayvanny mpo. Yakaja akasema ni Baba Levo bwana, pepo ndo wewe mwenyewe. Yakaja akasema shetani huyu ana kiu, mpeni maji anywe. Yakaja akasema hatimaye chawa kamtoa Kings. Huyu mwingine pia akaja akasema wewe dawa yako ni Mwakatobe. Yakaja akasema kwamba anapelekewa moto huyu si Zuchu tu. Mwakatobe ndo aga anapendaga kusema hivyo, unapelekewa moto wewe si Zuchu tu mchumba. Mwingine pia akaja akasema mpaka ufike mbinguni utakuwa umebaki pua tu mzee baba. Huyu akaja akasema sema amen nakimbiza ise, mfalme ni harari atoke. Huyu akaja akasema ashindwe pepo, hakuna aliyekasirika, nyie ndo mnajitekeja na kucheka wenyewe. Huyu akaja akasema Mondi anapitia wakati mgumu sana ise. Huyu akaja akasema unashindana na lyrics ya King Kiba. Huyu akaja akasema kwamba unakuta kalipwa buku mbili ya msosi ajipaka hivyo. Huyu akaja akasema kwamba ushawahi kuwa unapiga miayo alafu ghafla unacheka. Sasa ndo kilicho nikuta mimi, umesababisha nicheke mbwa wewe. Eti unakuta hapo amelipwa 2000 tu ya msosi alafu akajipakaa milangi hivyo. Huyu akaja akasema kwamba toa nuksi, mikosi, laana za ukoo, kukataliwa kila wakati, kudharauliwa, kutendwa nyumba, ofisini, hata ukipata pesa zikai zinaisha bila matumizi ya maana, kuchukiwa bila kosa, kuonekana mtu mbaya kila sababu, bila sababu yoyote. Tumia mwosho ili kurudisha nuru yako. Watu wanaroga, wengine wanahusudiwa tangu wakiwa wadogo. Familia zina mambo mengi sana na matatizo mengine hata mama zetu hawayajui.
Hebu jisaidie wewe mwenyewe kwanza. Okay, sawa. Yakaja akasema kwamba onyo usiangalie video zangu, sawa. Yakaja mwingine pia akasema kwamba Baba Levo anafurahia kweli kweli kumtoa King kwenye trending. Yakaja akasema kwamba mmehonga wazee wa kuhonga. Yakaja akasema kuna, anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kiduniani kama mtwajiwa kanatufokea, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba wanaume na jambo letu huku muhimu, kwa sababu kwamba shetani kafanana Baba Levo kinyama. Yakaja akasema kwamba tunachojua sie King bado ni mkubwa tu. Anasema kwamba tunayoitarajia ijayo iwe kolabo ya Diamond Platnumz, ALIKIBA na Baba Levo. Naona inaweza ikawa kali sana. Jaribuni mfanye hivyo, itakuwa poa sana. Good music always. So hapa anaomba kolabo ya Baba Levo, Diamond na ALIKIBA. Itakuwa ni ngumu sana hiyo. Itakuwa ni ngumu, ngumu, ngumu sana. Labda kama una rekodi hawajuani. Yani let's say kama kuna kipindi ambapo kulikuwa na wasanii gani walikuwa hawaelewani. So kuna msanii alikuwa anataka kuwashirikisha hao hao wasanii ambao hawaelewani. So akarekodi na mmoja, akaenda kumalizia pia mistari na mwingine, alafu zikaunganishwa. Baadaye wimbo unakuja kutoka ni fulani featuring fulani featuring fulani. Wanashangaa, he, vipi tena? Unaona bwana. So yeah, labda pia Baba Levo aende kwa ALIKIBA aseme bwana, mimi ALIKIBA naomba ni support ndugu yangu, mimi sina bifu na wewe, sina ugomvi na wewe, sijawahi kukuzungumzia vibaya mzee baba, naomba tusapotiane na nini, unajua zile. So manake akifanya muziki na ALIKIBA, baadaye tena anarudi kwa Diamond Platnumz wanafanya, alafu mwisho siku zinaunganishwa Baba Levo featuring ALIKIBA na Diamond Platnumz, itaenda mbali, itaenda viral. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.